Habari, kwa majina naitwa Rose Simon, ni mzaliwa wa Tabora na niko Dar es Salaam kwa sasa. Ni mfanya biashara, nimejiajiri mwenyewe. Napika chakula cha oda, ninafanya makeup, pia napenda sana kujichanganya na watu wengi ili kupata vitu mbalimbali kutoka kwa watu wengine.
Okay, mafunzo ya boresha ujuzi wako uliyasikia wapi?
Ujuzi wa
Yes, yeah. Hizi haya mafunzo ya iliyoandaliwa na We Technology.
Okay, nilisikia kwa mchungaji wangu kanisani kwangu Mbezi Beach. Alitutangazia kanisani ibadani, kwa akasema kwamba kama kuna mtu ambaye anahitaji kuongeza ujuzi kuhusu masuala ya media na nini, akawa amesema kwamba unakaribishwa, na yeye ndo akawa ametulipia gharama zote. Kwa hiyo kwa sababu ninapenda na ni mpenzi sana wa masuala ya kamera na nini, kwa hiyo niliona kama ni fursa ambayo ingenisaidia kuongeza ujuzi kwa kile kidogo nilichonacho, na pia kwa ajili ya kusaidia kwenye hii huduma hapa kanisani, na kwa ajili ya kwangu mimi binafsi, kwa ajili ya mambo yangu. Kama nilivyosema, mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo inaweza kanisaidia kwa mambo mengine pia, hata kama ujuzi wa kupiga picha na nini kwenye bidhaa zangu. Yes. Kwanza kabisa mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba ninapenda sana masuala haya ya kuwa kwenye kamera na nini, na hata kuwa behind the camera pia ninapenda sana. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kwanza nilipokuwa shuleni. Nilikuwa napenda sana kufanya modeling na kumwandaa mtu labda kama anaenda kufanya modeling. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana, hata ukiniuliza sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho napenda sana kukifanya, ni kupiga picha. Sio kupigwa, ni kupiga picha. Kwa hiyo ninapenda.
Okay.
Kwa hiyo nilivyosikia hivyo nikaona kama ni fursa yangu nyingine ya kuongeza kwenye kile kidogo nilichonacho. Ili niweze kuongeza kingine ambacho kipya, kitu kingine ambacho mimi nilivyosikia hivyo nijue tu labda kama tunakuja kufundishwa labda jinsi ya kushika kamera tu, kama unatakiwa upige picha hivi na ufanye hivi hivyo, lakini imekuwa ni tofauti. Cha kwanza kabla ya kuelekezwa jinsi ya kupiga picha, tumeelekezwa vitu vingi sana kuhusu kamera, jinsi ya kupiga picha, jinsi ya ku take videos. Na kwa sababu nilikuja tu nilijua tu kwamba labda nakuja kuambiwa shika kamera, piga picha hivi kabla ya maelekezo, lakini imekuwa ni tofauti na nilivyowaza. Kwa hiyo imekuwa ni nzuri zaidi kwangu mimi.
Okay.
Yeah.
Unadhani mafunzo haya ya kuongeza ujuzi kwa vijana na watu ambao na watu wengine tofauti, unadhani yanaweza kuwa na umuhimu kwa jamii?
Yes, yana umuhimu sana.
Wewe kwa jicho lako unaona kuna umuhimu gani?
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu, na naweza nikawa na sababu mbili au tatu. Ya kwanza, ukijua haya masuala kwanza inakuwa ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
Okay.
Yes, unakuwa ni kwa faida yako wewe mwenyewe kwamba unaweza kukawa na uwezo wa kufanya vitu vyako wewe mwenyewe, labda kama unaamua kufungua ofisi yako, ujue ukiwa na kitu ambacho unakijua na unaweza kukifanya vizuri, unakuwa una uhuru hata kukifanyia kazi. Lakini kama ukiwa una kitu ambacho wewe unacho na umeongezewa kingine, ina maana unakuwa na vitu viwili zaidi ya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwenye jamii inasaidia sana, kwa sababu wengi huko mtaani tunamaliza vyuo, tunaingia mitaani kwa lengo la kwenda kusubiri kuajiriwa.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini kama ukiwa una ujuzi wako, kwa sababu mimi naamini huu ni ujuzi ambao hata kesho na kesho kutwa unaweza kumsaidia mtu baadaye.
Yes.
Umeona? Anaweza akaamua yeye mwenyewe akajipanga vizuri, akatumia huu ujuzi alionao na kuendelea kufanya maisha yake yakawa ni bora zaidi kuliko kukaa kusubiri ajira sehemu nyingine. Cha pili ni kwa ajili ya niseme labda kwa mfano nitolee mfano labda kitaifa, labda ina umuhimu sana hii kwenye jamii kwa sababu tunapata kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali zinazotokea kitaifa, kijamii, hata kidini pia. Tunahifadhi vitu vingi kwa sababu kwa mfano niseme labda nitolee mfano kwa kile kipindi cha ugonjwa wa corona.
Yeah.
Umeona? Pasingekuwa na upigaji wa picha, pasingekuwepo na labda na videos, pasingekuwepo na vitu kama hivyo. Kile kizazi kinachokuja isingekuwa ni rahisi kukielezea kwamba ugonjwa ulikuwaje.
Yeah.
Lakini wakija baadaye, maana kuna video zilipigwa, zilichukuliwa, kuna picha zilipigwa na video zilichukuliwa, kwa ina maana wakiona vile wanajua kwamba kumbe huu ugonjwa ulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana ina faida sana pia kwenye jamii.
Okay.
Okay, umejifunza nini kwamba ili iweze picha kupatikana au video kupatikana?
Okay, kitu cha kwanza ambacho nimefundishwa na nimeelekezwa na naelewa kwamba kabla ya, yani ili picha itoke vizuri, cha kwanza ni mwanga. Yes, yani, mwanga kwenye picha ni muhimu sana.
Okay, kwa maana hiyo mwanga ni muhimu sana. Okay, kwa nini ni muhimu?
Yes. Kwa sababu huwezi ukachukua kwa sababu kamera kama kamera, nilivyoelekezwa mimi, kamera ni kama jicho la sisi wanadamu, kwamba huwezi ukaingia kwenye giza afu ukategemea utaona kitu. Ndivyo kamera jinsi ilivyo, kwamba ina maana haiwezi kapiga picha sehemu yenye giza.
Yes. Okay.
Ina maana pakiwa na mwanga inaweza kuonyesha kile kitu clear na kikapigwa picha vizuri kama kilivyo.
Yes. Okay. Na ili sasa tuje tupate video.
Yes. Ndio.
Ni nini sasa tunatakiwa tuvipate? Au kuna vitu gani ambavyo vinasababisha tuweze kuona kupata picha? Au hiyo picha ili uipate ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye kwenye kamera yako?
Okay. Kwenye kamera kwanza kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kwenye kamera, ambavyo yani ni naweza nikasema kwamba ndo msingi mkuu wa kamera jumla.
Okay.
Yes, kuna vitu vitatu ambavyo mimi navifahamu na nimeelekezwa. Kuna aperture na kuna nini shutter speed na kuna ISO, ambayo zote zinapatikana kwenye mfumo wa kamera wote, ambao hivyo ni vitu vitatu muhimu sana kwenye kamera.
Okay. Okay.
Pasipokuwa na hivyo vitu huwezi ukapata picha. Hivyo pia vinasaidiana, kuna inayoweza kucontrol mwanga kwamba uwe ni mdogo au ni mkubwa, yani inaweza kubalance kwamba inaweza kusaidia kubalance mwanga au speed ya kitu unacho, labda kama ni na labda jinsi ya kuweza kupata ile picha, labda kama iko kwenye movement, jinsi ya kutengeneza speed yako na jinsi ya kukizoom kitu au kuna aina mbili za lens kama nifundisho ambazo ziko kwenye aperture, kwenye yes, kuna
Okay. Yes. Wakati unajifunza,
ndio.
mtu ambaye alikuwa anawafundisha kuhusu camera setting, nini hasa aliwasisitiza?
Ndio. Kwanza cha kwanza alichotusisitiza ni jinsi ya kuhifadhi kamera zetu. Jinsi ya kuhifadhi kamera. Kuna vitu ambavyo kamera haipatani navyo na ambavyo unatakiwa kuwa makini sana kwamba hata kwenye kufunga, kwenye kufungua baadhi ya vitu tunatakiwa tuwe makini ili tusije tukaharibu kamera zetu.
Okay. Unadhani wewe sasa unaweza ukawa na neno gani sasa kwa vijana?
Ndio.
Aidha umesema umetokea kanisani na mchungaji wako ndio alitangaza kuhusiana na workshop ya boresha ujuzi wako na akasema kwamba imeandaliwa na We Technology.
Yes. We technologies.
Sasa una neno gani kwa vijana kuhusu kupata mafunzo kama ambao umeyapata hiyo?
Well, kwangu mimi binafsi ni tamani kuwashauri vijana wa makanisani kwetu, labda wa nje, hata wa misikitini kwa jumla tu, kwa jamii nzima.
Yeah. Yeah.
Ningependa kuwashauri kwamba wanaposikia yani kitu cha kujifunza ujuzi wasipuuzie, kwa sababu sio kwamba ni kwa ajili ya kamera tu, hata kama kitu kingine ambacho unajua kabisa kina faida kwenye maisha yako.
Yes.
Tujitokeze kujifunza, kwa sababu hivi vitu vina faida sana kwenye maisha yetu kwa ujumla, kwa maisha yetu ya kawaida, kwa biashara zetu, kwa kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nawashauri, ikitokea umesikia kitu kama hicho chochote kile na uko tayari kujifunza, na wasihi wajitahidi kujitokeza na kujifunza vitu vipya. Tusitegemee ile kwamba kile ulichonacho ndio kiwe hicho hicho maisha yako yote.
Okay.
Tujipangie ile kwamba kila siku au kila baada ya muda unaongeza kitu kipya kwenye akili yako. Kwa hiyo binafsi mimi nimeongeza kitu kingine kwenye akili yangu tena. Yeah.
Unatumia mitandao gani?
Kwa mitandao ya kijamii, yani na Instagram na nina Facebook.
Yes, yeah. Okay. Ulipata mafunzo ya digital marketing.
Sikupata zaidi ya haya yaliyotokea sasa hivi.
Je, hiyo ni kwenye workshop. Kulikuwa kuna mafunzo ya digital marketing.
Tuliofundishwa kwenye hii na ndiye.
Yes, kwenye workshop.
Yes, yalikuwepo.
Okay, umejifunza nini sasa kwenye biashara sasa?
Nimejifunza kwamba kwenye hii mitandao ya kijamii tusitumie tu kwamba kwa sababu tunatumia.
Okay.
Tutumie pia kwa sababu ya faida zetu sisi wenyewe pia.
Yeah.
Kwamba ukiingia mtandaoni sio unaenda kuangalia nani kaposti nini, nani kaposti hiki. Lakini ukitumia mtandao wa kijamii vizuri, inaweza ikawa ni source ya wewe kukuingizia Kipato kwa namna moja ama nyingine, au inaweza kuwa ni sababu wewe ya kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, kwa vitu ambavyo unakuwa labda unaviposti, vitu unavyoviongea labda kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yes.
Yes.
Okay, sasa tutegemee nini katika hizo? Unaposti nini kwanza katika Instagram?
Kwenye akaunti yangu mimi na posti sana biashara zangu.
Yeah. Au posti chips au chakula cha au samaki wakati unakula?
Hapa na baadhi ya vyakula na posti kwa sababu pia ni kazi yangu, ndio biashara yenyewe.
Yaani au okay. Sio kwamba unakula unakuwa yani kibiashara ndio unaposti.
Labda kama mteja, yani kibiashara, yani kama ile mteja ameagiza chakula nikiwa namkabidhi labda ndo nampiga picha na posti na nini.
Sio kwamba ukiwa umeenda sehemu unakula chips, unakula samaki ndio unaposti.
Hapana, huwa naposti kama mteja wangu ameshapokea oda yake, na labda kama anakula, labda mwingine anakuwa anahitaji labda nimpige picha afu ni post alafu nimtag. Umeona, kwa hiyo nafanya hivyo pia.
Okay. Tutegemee nini sasa kwenye mabadiliko ya baada ya darasa na before ya darasa?
Kwenye yani kiukweli kwamba kwanza mimi mwenyewe kwanza yani nimeshapata vitu ambavyo naweza kujisaidia mimi mwenyewe kabla hata ya watu wategemee nini, kwamba nimejua kwamba labda nilivyokuwa natumia mitandao ya kijamii, labda hata hivyo kuposti chakula sio na nini na nini, nilikuwa niko tofauti.
Okay.
Nimejifunza kwamba nilikuwa niko tofauti, nilikuwa kuna baadhi ya vitu nakosea, lakini baada ya kuona, kufundishwa, kupata mafunzo, nimejua kwamba ni nini nachotakiwa kuposti na ni nini natakiwa nikifanyie nini, ni promote vipi ili biashara yangu iwe kubwa, au nimsaidie nani ili nisaidie mtu vipi ili naye aweze kusaidia watu wengine tena kwa kile nilichojifunza mimi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, kwa maana hiyo tuseme kwamba haya mafunzo ya Boresha Ujuzi Wako yamekuongezea kitu ambacho ni kikubwa zaidi.
Yes, sana.
Okay. Sasa sisi tunashukuru. Mwenyezi Mungu akubariki na pia mafunzo yanaendelea.
Amina. Asante sana.
Walike ndugu jamaa na marafiki waweze kushiriki mafunzo haya.
Asante sana, mbarikiwe pia na nyie hongereni kwa kazi.